Refresh.
It's another productive week. Monday it is with Amini kwenye Refresh ya Wasafi TV. And straight up, Amini amezungumzia kuhusiana na ngoma yake ya Nisaulishe ambaye ndo ngoma yake currently. Ni ngoma kali kiukweli ya kimapenzi, but swali ni kwamba kwa asilimia ngapi ngoma zako huwa zina relate na maisha yako halisi?
Kwa sisi wanamuziki ambao ni kioo cha jamii, kwa nyimbo yote atakayefanya Amini lazima itaonekana huu wimbo ameimba labda kwa niaba ya mtu fulani, lakini sivyo. Nyimbo ya Nisaulishe nimeimba kwa niaba ya mashabiki ambao wanapenda mziki mzuri wa Amini, na nimeimba kwa niaba ya Watanzania wote na nje ya Tanzania, kwa sababu naamini kuwa katika dunia sasa hivi mapenzi ni sehemu kubwa sana imechukua katika binadamu, imechukua sehemu kubwa sana. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuweza kufanya kitu kizuri ili mtu anaposikia wimbo hahisi kwamba huu wimbo kama nimeimbiwa mimi kwa kile ambacho mimi nakifanya.
But also, Amini ni moja kati ya best vocalist kutoka Tanzania, so probably unaweza ukawa mtu sahihi kuzungumzia kuhusiana na muziki wa live ambao ni muziki wenye fan base kubwa duniani. We all know that. Una mashabiki wengi sana, lakini kwa upande wa Tanzania kama bado sana haujawa mastered. You think tatizo ni nini?
Ni kweli kwa sababu kwa Tanzania mziki wa live umewekwa nyuma sana, lakini playback ndio imepewa kipaumbele. Lakini yote pia inatokana na yule mtu ambaye anakualika katika show. Let's say mimi nimealikwa show labda Songea, namtajia mimi na bendi yangu kuja huko ni milioni 7. Hawezi kuavoid kutoa ile milioni 7. Na yeye labda bajeti yake amemfikiria Amini nimpe labda milioni 3. Umeshanielewa sijui? Na bendi kusafiri, kuisafirisha vyombo, kusafirisha watu, kuwalipa, kuvaa na nini, unaweza ukajikuta ile kamilioni msanii wa Uganda 3 yote imeishia katika kuwalipa wale watu na kununua baadhi ya vitu na kusafirisha vile vitu. Kwa hiyo kwa Tanzania ni bado sana, ila tunazidi kuomba Mwenyezi Mungu ili tuweze kubadilika, tuweze kufanya mziki wa live band. Kama mimi sipendi mziki wa playback kwa sababu unaninyima uhuru wa kufanya kitu nikiwa kwenye stage.
But aside from that, Amini bana, recently picha zako na ex-girlfriend wako Lina zimekuwa zikisambaa sana mitandaoni na zimekuwa zikitusumbua kiukweli. Tunaona mkiwa mnalishana, mnasindikizana kwenye shows and stuff like that. Bora tu muweke wazi, mmerudiana?
Ni swala la Amini na Lina kwamba wamerudiana au hatujarudiana. Kwa hiyo itakuwa ni mapema kuzungumza kwamba ni kweli au si kweli. Lakini tukirudi katika swala la kupostiana, mimi niliposti Lina naimba nyimbo ya Nisaulishe, ndio niliposti, na Lina alikuwa anaposti cover Nisaulishe. Kwa hiyo nafikiri hakuna ubaya, ni sehemu tu ya kugawana support ya kuhakikisha kwamba kazi yangu mimi inakwenda.
Kuna hii hapa, angalia hii. Hii mnalishana kabisa, ona Lina kadeka kabisa, analishwa vizuri, ana enjoy.
Sasa kwani kumlisha mtu ni dhambi? Kumlisha mtu sio dhambi.
Ex wako.
Mtu anapoomba kwamba nisaidie, mimi siwezi kwa sababu mikono yangu michafu, naomba nisaidie, kata kidogo nilishe kwa sababu nimetamani hichi unachokula, sio mbaya. Hakuna ubaya. Kwa hiyo kumlisha mtu chakula si kwamba kusema kwamba hawa watu wapo katika mahusiano, hawa watu au wamerudiana, au watu kuna kitu kingine kinaendelea nje ya muziki. Hapana.
Refresh.